Picha za mtoto wa bidada Nandy zimeendelea kuwa na maswali mengi, zimeendelea kuzua mambo mengi juu ya muonekano wa mtoto wa Nandy pamoja na Billnass. Ameweza kushare picture zikionyesha akiwa ni mtoto ambaye yupo serious, ni mtoto ambaye kama amenuna, ni mtoto ambaye kama hataki macheko na makasiriko makubwa. Kwa hiyo zimezua gumzo hizo picha ambazo ameweza kuposti bidada Nandy kwenye ukurasa wake wa Instagram na kuonyesha namna gani ambavyo mtoto wake alivyo na muonekano wake jinsi ambavyo unavyofanana. Watu wamekuwa na mtazamo tofauti sana, watu wamekuwa na maneno tofauti sana juu ya kile wanachokiona kwa mtoto wa Nandy pamoja na Billnass, na wengi wameenda kuwa na utabiri juu ya kile ambacho atakuja kuwa nacho. Huenda atakuja kuwa askari, huenda atakuja kuwa na kazi fulani ambayo inaendana na vile ambavyo alivyoonekana, kwa maana kwamba si unajua pia muonekano wa mtu pia unaweza ukadetermine kazi yake ambayo anapaswa kuweza kuifanya. Kwa hiyo dada Nandy ameweza kushare picture ya mtoto wake akionekana kuwa yupo serious, akionekana kwamba hacheki na yoyote, amekuwa ni mtoto ambaye yupo serious sana na kile ambacho anakifanya na kile ambacho yuko nacho, na watu wamekuwa na mtazamo tofauti sana juu ya hicho ambacho wamemuona nacho huyu mtoto wa Nandy, na wengine wakasema kwamba labda anafanya hivyo kwa sababu ya vile ambavyo yeye anavyotaka kuja kuwa, kwa maana kwamba ndoto yake kwa ujumla anataka kuja kuwa nani. Wengine akaenda mbali zaidi wakasema kwamba ni mtoto ambaye mapema kabisa kashaanza kuonesha dalili za kwamba hautaki muziki, anataka kwenda kufanya shughuli nyingine tofauti na ile ambayo anaifanya mama yake pamoja na baba yake. Muonekano wa mtoto wa Nandy pamoja na Billnass ndio huo ambao umeweza kuzua gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Ni mtoto ambaye ameonekana kwamba upo serious sana, mtoto ambaye ameonekana ni kama amechukia, hacheki na mtu yoyote. Vile ambavyo anavyoonekana ndivyo hivyo ambavyo watu anavyotaka wamchukulie, lakini watu ndivyo inavyotakiwa wamuone. Na bidada Nandy ameweza kushare picture hiyo na kuweza kuandika maneno fulani hivi pale chini ambayo yanaonyesha ni kama anafurahia kumuona mtoto wake akiwa hivyo, lakini watu wamemjia juu na kuona na kumwambia kwa nini anaposti mtoto akiwa katika muonekano huo na picha namna hiyo, kwa nini anaiposti bidada Nandy. Kwa kweli imekaaje? Unaweza ukaposti picture ya mtoto wako akiwa na muonekano wowote kwa sababu ni wako, au unachagua picha za kuweza kuposti kutokana na vile ambavyo watu watakavyomchukulia, lakini watakavyopokea hiyo picture ambayo umeweza kuposti ya mtoto wako. Nandy ameona isiwe tabu, ameweza kuposti picture ambayo ina muonekano wa mtoto wake akiwa amenuna, akiwa amechukia, akiwa hana cheko lolote, akiwa na makasiriko, na kuonyesha namna gani ambavyo anamuappreciate, namna gani ambavyo alivyo mwanae huyo ambaye ameweza kuzaa na mtu mzima Billnass, ambaye kwa hivi sasa ni mke na mume kwa pamoja wanaishi pamoja. Sasa kumekuwa na maneno tofauti, kwa maana kwamba zile comments za ulimwengu wameweza kusema vitu tofauti tofauti juu ya muonekano wa mtoto wa Nandy. Mwingine anasema kwamba huyu mtoto ni askari kabisa, mtoto anashaanza kukataa muziki mapema kabisa, tafutieni kazi nyingine. Mwingine anasema kwamba sasa msimlazimishe wewe msanii katika shaonekana kwamba haupendi muziki, anataka kazi nyingine. Anasema kwamba huyu mtoto ni kama ana makasiriko, sijui nini ameudhiwa. Mwingine anasema kwamba Nandy umetuuzia kipenzi chetu, amechukia, sijui sababu ni nini. Mwingine anasema kwamba sasa kwa nini umeposti picture ya hivyo jamani, ulikosa picha zingine bidada Nandy. Mwingine anasema kwamba sasa Nandy na wewe jamani, sasa ndio nini unatupostia, mbona amenuna jamani kipenzi chetu. Mwingine anasema kwamba sasa msimlazimishe awe msanii katika shaonesha nia nyingine ya kwenda kuifanya kazi nyingine tofauti na usanii. Msanii hawezi kuwa kaksi kiasi hicho. Mwingine anasema kwamba mbona amenuna, hacheki, hafurahii. Mwingine anasema kwamba sicheki na wowote na ulinda wangu moyo. Kwa hiyo kumekuwa na comments tofauti tofauti juu ya kile ambacho kimeonekana kwa mtoto wa bidada Nandy, na amekuwa ni mtu ambaye anafanya vitu vingi sana kwa siku za hivi karibuni. Mara ameonekana akiwa ameshika maiki anaimba, lakini mara ameonekana akiwa anafanya party ya kufaulu, lakini pia kuweza kuhitimu kile kidato cha kindergarten, kutoka kindergarten kwenda darasa la kwanza. Unaona kwa kumekuwa na vitu vingi sana juu ya huyu mtoto ambaye anaendelea kutrend kwa siku za hivi karibuni. Na bidada Nandy pamoja na Billnass wameamua kuweza kumuishi mtoto wao katika mitandao ya kijamii. Wamemweka mtoto wao karibu sana na mitandao ya kijamii. Mitandao ya kijamii jinsi ambavyo ilivyo ndivyo ambavyo mtoto wao pia amekuwa akihusika huko. Wamekuwa wakimposti mara nyingi, wamekuwa pia wakimuhusisha mara nyingi mtoto wao na mitandao ya kijamii. Sasa unaweza ukaandika hapo chini kwamba hii inaweza ikamjenga baadaye au inaweza ikambomoa. So unajua pia mitandao ya kijamii na tabia mbili. Inaweza ikakujenga lakini pia inaweza ikakubomoa. Sasa kwa mtoto wa Nandy ameonekana kuwa ni mtoto ambaye wanamhusisha sana na mitandao ya kijamii. Leo amepostiwa na baba, kesho amepostiwa na mama, na wote ni masuperstar. Kwa hiyo imekuwa hakuna ugumu wa aina yoyote juu ya kuweza kumposti huyo mtoto wao ambaye wamekwisha kuweza kumzaa. Sasa na sio yeye tu, mastaa wengi wamekuwa wakiwahusisha watoto wao na mitandao ya kijamii. Diamond Platnumz kwa watoto wake kina Nillan, kina Tiffah amekuwa akipost, lakini kina Shetta wamekuwa wakifanya hivyo, kina Elizabeth Michael wamekuwa wakifanya hivyo, na mastaa wengine wote ambao wana watoto wamekuwa wakifanya hivyo kwa watoto wao, wamekuwa wakiwahusisha na mitandao ya kijamii. Sasa kwa sababu mama ni star, baba ni star na mtoto pia anataka kuja kuwa star, kwa hiyo lazima pia wamsogeze katika mitandao ya kijamii. Mwangalie Amara mtoto wa Marioo pamoja na Paula Kajala, mwangalie jinsi ambavyo ni superstar mpaka hivi sasa. Kwa hiyo wamekuwa ni wazazi wengi sana ambao wanahusisha watoto wao katika mitandao ya kijamii na kuwafanya watoto wao waendelee kuwa masuperstar wakiwa bado ni wadogo kabisa, vile ambavyo mtoto wa Nandy alivyo sasa hivi ni superstar kwa vile ambavyo wazazi wake wamemhusisha sana na mitandao ya kijamii. Mwanzoni ilikuwa ngumu sana kuweza kumuona katika mitandao ya kijamii, walikuwa wanamficha ficha, lakini sasa hivi alishakuwa ni mtu wa mitandao ya kijamii. Leo atapostiwa huku, kesho atapostiwa kule, akipostiwa kwa namna hii, kesho atapostiwa kwa namna nyingine. Kwa hiyo kumekuwa na mitazamo hiyo tofauti tofauti, na Nandy ameweza kuachia picture ambayo ikimuonyesha mtoto wake akiwa yupo kaksi, akiwa amenuna, akiwa yupo serious, akiwa hana cheko na mtu yeyote, na kuweza kuonyesha namna gani ambavyo mtoto wake kwa hivi sasa ana muonekano huo. Mtazamaji wa Marjo TV, umepokeaje hii taarifa ya ile ambayo ameweza kuposti bidada Nandy, muonekano wa mwanae mpya ambao yuko nao, lakini vile ambavyo anavyoonekana? Ni kweli hautaki muziki, anataka kazi nyingine? Drop comment yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe pia kuweza kushare watu wengine pia wao wanapata taarifa hizi kupitia Marjo TV.